Karibu ndugu mtazamaji wa BNHVO TV, habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na udumavu wa watoto nyanda za juu kusini imekuwa changamoto. Mimi ni Oliver Musa. Iringa, karibu kila kiongozi mgeni au mwenyeji wa mikoa ya nyanda za juu kusini wakati wa utoaji hotuba lazima agusie swala la udumavu, ambayo ni hali inayotokea wakati uwiano kati ya urefu wa umri wa mtoto vinakuwa chini kwa vigezo vya ukuaji vinavyowekwa na Shirika la Afya Duniani. Hii ni changamoto ya kiafya inayotokana na ukosefu au upungufu wa lishe sahihi inayosababisha viongozi kuumiza vichwa juu ya namna ya kupambana nalo. Viongozi wengi wa nyanda za juu kusini wamesema licha ya kuwepo juhudi kubwa za kumaliza tatizo hilo, takwimu zinaonyesha mikoa ya Rukwa, Njombe, Iringa na Mbeya bado inaongoza kwa udumavu wa watoto nchini. Hata hivyo, utafiti wa idadi ya watu wa afya na utafiti wa viashiria vya malaria TDHS wa mwaka 2022 Tanzania, asilimia 30 ya watoto waliodumaa. Februari 7 mwaka huu, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akizindua ripoti ya awali ya viashiria vya afya ya uzazi ya mtoto na malaria ya mwaka 2022 amesema mkoa wa Iringa unaongoza kwa udumavu wa asilimia 59.9, Njombe ikifuatiwa kwa asilimia 50.4, ukifuatiwa na Rukwa asilimia 49.8. Mikoa hii inatajwa kuwa ndiyo inayolisha chakula nafaka kwa wingi, hivyo kuibua tatizo linalohitaji kutatuliwa kwa kuwapa elimu kuhusiana na mlo kamili. Naye mama wa watoto wawili katika kijiji cha Ilambilole wilayani Iringa amesema kuwa watoto wake anawaandalia ugali na mboga wakati wa asubuhi anapoondoka kwenda kazini. Wakati wa mchana watoto hao hawali chakula chochote. Mama huyo mwenye watoto wawili anadai kuwa watoto hao wanakula hadi kushiba na wakati wa jioni hupika chakula kingine. Kutokana na ukubwa wa tatizo hilo, viongozi wametakiwa kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya kuandaa lishe bora kwa watoto kupitia mikutano ya vijiji na vitongoji. Vilevile wazazi wanashauriwa watoe kipaumbele kwa watoto wao na kuacha kutoa kipaumbele kwa shughuli za kiuchumi za kujiongezea kipato pekee. Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Kisulila Mtanga amesema kwa sasa wanaendelea na jitihada za kusajili watoto, kujua afya zao na kuendelea kutoa elimu ya afya. Vilevile amesema jitihada pia zimewekwa katika utunzaji wa kumbukumbu za kupima hali ya lishe kwa watoto, kwa sababu wengi wao hupoteza mawasiliano wakiwa nyumbani, hivyo husababisha kushindwa kumfuatilia mtoto hali yake ya kiafya. Hata hivyo, katika hatua nyingine ili kupambana na udumavu, Kituo cha Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI kimeanza kuzalisha mbegu bora za ulezi aina 9 ambazo zinakidhi mabadiliko ya tabia ya nchi. Vilevile mkurugenzi mtendaji wa TARI Uyole Dr. Dennis Tipe amesema lengo la kuboresha tafiti za mazao yenye virutubisho ni kuhakikisha udumavu unaondokana kwa watoto. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Oliver Musa, BNHVO TV.